Mwenyekiti wa mtaa aliyeokoka huyu. Tangu alipoingia tumemwabudu Mungu kwa uhuru. Na mimi nasema ikimpendeza Mungu arudi tena madarakani. Sifanyi kampeni, ila nasema wazi. Bwana asifiwe. Na ukibahatika kuliona jina lake pale, liwekee tiki tu. Maana kanisa ni kupata raha. Tumpate wapi mtu wa namna hii? Nyinyi mlioanza kanisa mnajua shida nimepata mchungaji. Najua kwenye mkesha watu wamelisimamia wanasema ziwa yote. Lakini walikuwa wanawarudisha, acheni watu hapo. Situmpigie Yesu makofi. Jamani, jamani, Bwana asifiwe. Mnyonge mnyongeni. Sisi bwana mwenyekiti, nikwambie ukweli, kanisa tunakupenda. Na tutafurahi mwakani tukuone unatuongoza tena. Hiyo ndio furaha ya mchungaji. Sasa nisiseme mengi, naweza nikapitiliza. Karibu sana mwenyekiti wetu, uweze kutusalimia.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli mchungaji, leo nina furaha sana, nina furaha sana iliyopitiliza. Ninajua hii ni furaha ya Roho Mtakatifu. Wiki yote hii sikuwa na amani kabisa, lakini Roho alikuwa akinielekeza kwamba Jumapili hii lazima uende TAG Kanani. Haya yayo sasa yamekuwa, niko ndani ya TAG Kanani. Ndugu zangu, sitaki kuongea maneno mengi sana. Mimi kwa majina naitwa Dastan Patrick, ndiyo mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu, lakini pia mimi nimezaliwa mara ya pili. Nimezaliwa mara ya pili kwa maana ni mwanafunzi wa Yesu, au kwa jina la kawaida nimeokoka, kwa jina lingine ni mlokole. Ndugu zangu, kama nilivyosema, naamini wengi tunafahamiana sana, tunafahamiana sana sana. Baadhi yenu wachache ambao ni wageni, lakini wengi tunafahamiana sana. Niseme tu kwamba nimekuwa mwenyekiti wa mtaa tangu 2019. Nimeendelea kutumikia wananchi. Sasa hatimaye tunaelekea mwishoni sana, na mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Sasa nikaona kwamba hivi tangu 2019 leo tunakwenda kumaliza 2024, hivi ni mambo mangapi nimekumbana nayo? Ni wenye viti wangapi wa mitaa wamekufa na mitaa iko wazi? Nikasema nitakuwa mchoyo wa fadhili. Nikasema kwa sababu walikuwepo watumishi wa Mungu wakiniombea sana mimi na serikali yangu, ninajua mnaniombea sana, taarifa zenu ninazo, makanisa mengi wananiombea sana, lakini ndio maana nimekuwa na afya kama nilivyo, mnaona mdogo mno. Nilikuwa mdogo mdogo sana wakati naingia, wenyewe mnajua. Lakini sasa nimeendelea kukua siku hadi siku, ni kwa sababu ya maombi yenu. Kwa hiyo nikasema, hata Biblia inasema iweni watu wa shukrani. Nikasema nataka siku moja nije nitoe neno la shukrani kwa kanisa, kwa watumishi wa Mungu wa TAG Kanani. Kwa hiyo kilichonileta mimi hapa leo ni kuja kutamka neno moja tu. Yako mengi ambayo tumeyafanya kimaendeleo. Mnafahamu tulikuwa tuna huduma ya maji tumeipata, lakini leo hii tunakwenda kuimarisha miundombinu ya barabara. Sitaki kuelezea sana. Tumekwisha kuanza ujenzi wa barabara ya zege, barabara ya Sukagolami awamu ya pili, lakini awamu ya tatu tunakwenda kumalizia barabara nzima. Lakini barabara ya Mringo Road kuanzia Kijiweni kwa Rista, Kijiweni kwa stendi ya Noa inaamini kwa Rista tunaijenga kwa kiwango cha zege.
Lakini pia barabara ya Maeneo ya tatu kuanzia stendi ya Noa kwenda Maeneo nao inakwenda kujengwa kupitia mradi wa DPP. Kwa hiyo ndugu zangu, asanteni sana kwa ushirikiano wenu na kwa maombi yenu. Tunakwenda kwenye mwaka wa uchaguzi. Tunakwenda kwenye mwaka wa uchaguzi. Tarehe 27 mwezi wa 11 wananchi wote mnakwenda kupiga kura kumchagua mwenyekiti wa serikali ya mtaa mwingine mnayemtaka. Ni utaratibu wa serikali yetu ambao kila miaka 5 wananchi wanapewa fursa ya kuchagua viongozi wao wengine, kwa maana ya mwenyekiti na wajumbe wake watano. Kwa mwaka huu ni mwaka wenu. Kwa sasa niwaombe sana, wakati wa kujiandikisha ukifika, kujitokeza kujiandikishe, tuwe na sifa ya kumpigia kura mwenyekiti wa mtaa mnayemtaka, si ndio? Lakini niwaombe sana, kura yako ni ya thamani sana, kura yako ni ya thamani sana. Siku ya kupiga kura usikose. Usipokwenda watakuchagulia wenzio, na atakayechaguliwa usilalamike kwamba wewe ni mbaya. Huyo ni